Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tumesoma jana aya ya 29 ya Surat Lukmaan, lakini tukasema hizi aya itabidi tuipitie tena sehemu ya mwanzo aya hii yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Sehemu hii tumesema aya hii kama Mwenyezi Mungu anamwambia kila mtu, tulisema anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, min babil aula Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wafahamishe watu, lakini aya hii inamhutubia kila mmoja atizame utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate kujua yeye ni nani na Mola wake ni nani, apate kutekeleza maamrisho yake. Alam tara anna Allaha yuliju al-laila fi an-nahari, kwani huoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huingiza hupenyeza usiku fi nahari, katika mchana, wa yuliju nahara, na huingiza mchana fi llail, katika usiku. Halafu ndio inakuja sehemu ya pili, wasakhara shamsa wal qamar, na amevidhalilisha vitu viwili, jua na mwezi, ili vimhudumie binadamu. Kullun yajri ila ajali musamma, vyote hivi vinakwenda mpaka ajali, wakati maalumu musamma uliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allaha bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu kwa yote yale mnayofanya anazo habari zake zenu. Khabirun, anajua, anafahamu habari zenu zote ziko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khabir, sahibul khibra. Mwenyezi Mungu anapotuambia hapa, alam tara anna Allaha yuliju al-laila fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl, tukazungumza jana tukasema inafaa kuchukua aya kadha zilizokuwemo katika Qur'ani zenye kueleza maana kama hii ya kwamba kuingiza usiku katika mchana na kuingiza mchana katika usiku, na hili si chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu anatuzindua kwa lugha mbalimbali katika Qur'ani kwamba mimi ndio naleta usiku na mchana. Na sayansi sisi tunaposoma siku zote tunasema tunapata usiku na mchana kutokana na mzunguko wa dunia ukenda kinyume na mwendo wa saa, aks aqaribu saa, kuzunguka kwake kunasababisha, kwa sababu inaizunguka by itself, around itself, inaizunguka wenyewe, kama kwamba mtu akichukua chungwa mfano akatia kijiti kirefu akazuia kijiti, au kama mnavyoona ni dunia katika tunaposoma skuli maplastiki yanafanywa duara yale mviringo, au sivyo? Halafu kisha tunakamata kama ukichukua chungwa au chochote cha duara cha mviringo spherical, ukapenyeza kijiti ukazuia chini kijiti ukakipiga kinazunguka, au sivyo? Kwa hivyo kinavyozunguka vile ndio mzunguko wa nini wa dunia ulivyo, unakwenda kwa spidi kubwa, na ndio kwa maana chochote unachokipeleka kwa spidi kubwa hakidondoki, tunakiona kiko thabiti. Unapochukua jiwe ukaweka katika ile kamba ile kama nini, ukazungusha kwa spidi kubwa, kamba haitoanguka. Ukipunguza spidi mara ile inadondoka, au sivyo? Kwa hivyo chochote kinachokwenda spidi kubwa, na tumesema kabla, wanapanda wall of death wenye mapikipiki na ukuta mkubwa wa duara, unapata kwa ngazi juu na watazama chini, anaanza kuchukua pikipiki yake, anazunguka chini duara, anazunguka, anazidisha spidi, akizidisha spidi huku anapanda kidogo kidogo mpaka anafika juu, bum bum, anazunguka duara cylindrical, ndio kwa shape stiwani, sanduku la kubwa la nini la duara, kama pipe, simshawahi kuona wanapanda pikipiki, wanaendesha, wanazunguka duara, wanakwenda mpaka juu, wanafika.
Sisi tunakwenda kwa juu tunatazama. Wala kuleta zamani hapa Maisara si Mnazi Moja, na sisi wadogo wakaja katika sakas waleta vitu vya wanyama na waendeshaji pikipiki. Chochote kinachozunguka kwa spidi kubwa basi kinabakia thabiti. Spidi ile haiwezi ukiangusha kitu kinabakia thabiti katika mzunguko ule mkubwa. Ukipunguza spidi inadondoka, ina force of gravity inakuwa kubwa juu yake, kwa hivyo inadondosha. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ardhi inakwenda spidi ya kwamba mtu aliyekuwa anaishi kwenye ardhi asidondoke au akaanguka au ardhi kayumba yumba au popote itakavyokuwa. Lakini mwendo wa ardhi aina mbili. Mwendo wa mwanzo ni rotation, mzunguko ukijizunguka mwenyewe, na mwendo wa pili revolution, inavyozunguka katika njia yake ya duara, ikizunguka jua duara nzima kamili, hupatikana siku ngapi jamani? Siku 365 na robo siku. Ukitaka exact 365.2422 au siku ngapi? Siku 365 na masaa mangapi? Na masaa 5 na dakika ngapi? Na dakika 48 na sekunde ngapi? Nafikiri na sekunde kidogo. Kwa hivyo mzunguko wa ardhi kuizunguka dunia, kuizunguka jua unachukua siku 365 na robo siku. Kwa hiyo approximately 0.25 au robo ya siku, na ndio kwa maana tukawa tuna katika kila miaka mitatu mwaka nne unakuwa nini? Leap year sana kabisa eh? Mwezi mwaka wa nini mwaka leap year una siku 366, robo siku ya mwaka huu na robo siku ya mwaka huu na robo siku ya mwaka wa tatu, ule wa nne unafanya siku moja. Kwa hivyo siku hiyo inakuwa siku ngapi? 29. Katika miaka mitatu wanne unakuwa siku 29, wanaita leap year kwa kizungu. Mwaka nini? Mwaka mkubwa, na siku moja ile imechukua robo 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 ya siku, ukilinganisha exactly vile namna muda gani unaochukua dunia kuzunguka jua na kupatikana season za mwaka, siku za joto, siku za baridi, siku masika na vuli na kaskazi na vitu hivi, au summer, winter, autumn na fall. Season za mwaka hupatikana hivi. Na ukitizama ni kwamba katika mzunguko wa nafsi yake kujizunguka spidi inayochukua kupata duara nzima kamili. Huyu kaanza saa 12 ndo kwanza anamchomoza jua, anamchomozea, akazunguka mpaka saa 12 asubuhi siku ya pili, mzunguko mmoja. Kaingia kwenye mchana wote, akaingia kiza chote cha usiku, anaanza kuingia mchana tena kwa siku ya pili. Inachukua siku ngapi? Masaa mangapi? Masaa 24? La, si saa 24 bwana. Masaa 23 na dakika 56. Ukitaka vilivyo saa 23 na dakika 56, tunasema 24 hours. Sasa basi yule juu hii iliyotumika hapa, wengine wakasema tafsiri yake mchana unapopenya katika usiku, ukawa mchana umeliwa kidogo katika masaa 12 yake, ukapata usiku mrefu eh? Na au mchana ukala usiku ukaingia ndani ya mchana wake, ukapatikana mchana mrefu katika siku za joto, na kule siku za baridi ukapata usiku mrefu. Hii yule ndio amechukua maana hii katika mufassirini. Wengine wakasema na maana ya pili ndio kupatikana kwa usiku na mchana. Jua liko upande huu, ule nusu ya duara linapokuja likaefesi likaelekea upande wa jua, tunapata mchana, upande wa pili inakuwa kiza. Na Mwenyezi Mungu anatuzindua kwa aya kadha, na tumesoma nyingine aya chungu zima jana na mbili tatu zilizobakia tutazimalizia leo, kutuonesha usiku na mchana vipi unakuwa. Halafu anakuja mtu anasema mbone katika Qurani hakuna iliyotajwa kauli ya ardhi kwamba nini ardhi inakupa usiku na mchana, au ardhi ala, au ardhi inazunguka nini. Haya maneno ya kusema Kwani lazima itajwe ardhi? Hizo aya chungu zima zilizotajwa kuonesha kwamba nini kupatikana usiku na mchana. Na vipi utapatikana usiku na mchana ikiwa si kama mviringo wa duara, kama mpira, ikawa inazunguka, ikawa pande moja inapata usiku alafu mchana, ikaja usiku tena alafu mchana. Na dalili aya kadha wa kadha, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa, moja kija nyuma mwenziwe, kija nyuma, liman arada an yadhakkar, mwenye kutaka mawaidha, au arada shukura, akaona utukufu wa usiku wa mchana. Hizi ayat liulil albab, au arada shukura, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, aya hizi Mwenyezi Mungu anasema pia katika aya tumesoma jana, tumesema nini? Wa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari, ikhtilafiana kwa usiku na mchana, ikhtilafu zote ikiwa ikhtilafu ya hii siku mchana, hii kiza, hii ina mwangaza, hii inakuwa baridi, hii joto, hii inaleta miale ya jua, hii inaleta nini kiza, hii inafanya hivi na kila kitu ilikuwa ikhtilafu, basi ndani yake hizi zote ayat liulil albab. Na ikiwa ikhtilafu bi maana yati khalfa, kuja baada nyuma yake ikhtilaf kama ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan wa ikhtilaf أصل مصدر القول ni khalafa au si khalf, yani khalf bima khalf, ikhtilafu na khalf, khalf bimaana nyuma, na zote maana mbili za kwenda katika nini, katika kuchambua maana hii. Halafu hikma kubwa Mwenyezi Mungu alituonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanya binadamu afikiri kitu ambacho Mwenyezi Mungu hawezi hata sekunde moja akafanya. Kwamba nini? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah, mnaonaje nyie? Qul ara'aytum in, sio idha, Idha kwamba ndio utafanya, idha jaa nasrullah fatu, itakuja nasrullah, lakini in pindipo kama atafanya, lakini hafanyi kwa rehema zake nyingi. In ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, moja kwa moja ila yawm al-qiyamah, mpaka siku ya kiyama. Man ilahun ghairu Allah, la ilaha illa Allah. Nani Mungu alikuwa ghairi Allah? Yatikum, tumesema mwanzo nahara, sio? Yatikum bilailin taskununa fihi. Nani ghairi Allah atakuleteni usiku mpate kupumzika, mpate utulivu? Hamutaki usiku nyewe, utulivu wa usiku eh? Hakuna mmoja asiyotaka utulivu, eh? Anafanyia kazi watoto wake na mkewe na kutwa anahangaika huku, aende akavue, aende akabebe mzigo, aende akafanye nini, aende akauze, aende yote kwa sababu nini? Aje ataka yaskunu fihi, pate kupumzika, akae na watoto wake na mama watoto wafurahi, wale pamoja, au sivyo? Ile sukun, ile utulivu, ile kwamba kukaa na ala, hayote muhimu yanasaidia katika maisha ya mtu, katika hadha. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, mnataka nyinyi mkae usiku tu usiku tu usiku tu, hamtoki kabisa, mko nyumbani, mtakula nini? Ila yaum al-qiyama. Man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya, nani ghairi Allah atakuleteni na mwangaza? Sasa hizi anakuacha ufikiri, lau ungelikuwa jua mfululizo mpaka siku ya Kiyama, haiwezi kuwa, kwa sababu jua likiendelea litayayusha kila kitu, kila kitu kitaungua, kila kitu kita nini, kitaungua, na sivyo? Mara nyingi tunapochukua adasa lens, kipande cha nini, ukaweka kwenye mwangaza, alafu kaweka karatasi, ukakimpeleka mbele na juu, nyuma, mbele, na unakisogeza na kukibaidisha kidogo ile karatasi, mpaka una karatasi hiyo inaungua, au sivyo? Sinaungua karatasi. Kwa nini? Kwa sababu miale yote ile inakuja kukusanyika katika point maalum. Kila adasa, kila lens, kila kioo kile kina urefu wake wa focus, focal length yake. Inapokusanyika miale yote pale inapokusanyika, kwa hivyo unakuwa moto mkali, basi upiga pale mpaka ikawaka karatasi. Haniambie kusanyike jua libakie si mfululizo, hamna usiku wa kuburudisha ardhi, fululizo jua jua jua, kutabakia kitu au kutateketea kila kitu, au sio? Kutateketea, hakutokuwa na maisha. Kadhalika inapokuwa nini, inapokuwa usiku mfululizo, hatuwezi kukaa kwa baridi hapa, na tutakula nini? Na tunahitajia mwangaza wa jua ipatikane, ipige kwenye majani tupate photosynthesis, ipate kupatikana matunda na bila jua hamna matunda, au sio? Kwa hiyo ile moja sababu chungu zima za kwamba lazima pawepo na jua, iondoke ije kiza, iondoke ije jua, iondoke ije kiza, au sio? Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu kwa hikma zake Anatufundisha umuhimu wa usiku na mchana. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar. Allahu akbar. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar. Ukienda katika surati Nur utaikuta aya hii, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika laibratan liulil absar. Funzo, darsa kubwa, kubadilisha nini usiku na mchana. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, anaikalibu laila nahar, anakalibu nahar ila laila, au sio? Huigeuza kuleta hichi na hichi. Kwa nini? Kwa sababu ya kupata nini? Kuweza kuishi wewe. Maisha yako lazima wewe usiku na mchana, lazima ipatikane usiku na nini na mchana, ili upate kuweza kuishi katika.